Tusome kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Huyu ni Mtume Paulo alikuwa anawaandikia Warumi, lakini leo anatuandikia sisi. Haleluya. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kwa sababu wako watu wanajidanganya. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa kuwa hiki ni kipindi cha neema, basi naweza nikafanya lolote ambalo najisikia kufanya, hata kama linamchukiza Mungu, kwa sababu ipo damu ya Yesu. Anaamini kabisa nitafanya hivi na nitaenda mbele za Mungu, nitaungama, nitatubu makosa yangu. Ni kweli Mungu anasamehe dhambi. Haleluya. Ni kweli ukiomba rehema Mungu anakusamehe, lakini inategemea hiyo dhambi umeifanya katika mazingira gani. Bwana asifiwe. Inategemea umeifanya katika mazingira gani. Sasa kwa sababu maandiko yanasema ziko dhambi ambazo hazisameheki, na ikiwemo dhambi za kukusudia. Haleluya. Kwa mfano, unajua uongo ni dhambi. Unaposema uongo manake umekusudia. Haleluya. Unaposoma maandiko yanasema uzinzi ni dhambi, manake unajua kwamba uzinzi ni dhambi. Unapofanya uzinzi manake umekusudia. Bwana asifiwe sana. Mtume Paulo anauliza tuseme nini basi? Tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Neema nimekwambia ni dhamana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano wewe umefanya kosa labda la kuiba, umeenda kule, mtu kajitolea kakudhamini, alafu umeachiliwa huru, unakaa siku mbili tatu, umefanya tena, umepelekwa tena, unafikiri atakudhamini? Haleluya. Atakuja kukudhamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ataona sasa wewe unafanya kwa makusudi, sio bahati mbaya. Maanake umeamua kuishi hayo maisha, si ndio? Kwa utajikuta unaozea wapi? Jela. Hamna mtu akuja kukudhamini tena. Kwa sababu gani? Unafanya kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema haiwezi kuwa nyingi kwako, itakuwa nyingi kwa watu wengine. Sema amina. Neema ni zawadi ambayo unastahili kuitunza, unastahili kuipokea kwa shukrani, kwa sababu hukustahili kuwa hivyo. Mshahara wa dhambi, maandiko yanasema ni mauti. Sema amina. Ndio maana Yesu aliamua kuibeba ile mauti, akafa yeye ili wewe uwe hai. Tunaelewana vizuri? Si tunaimbaga kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, eh? Manake ile hukumu ambayo Yesu alikufa pale msalabani, ile ilikuwa ya kwetu sisi. Ndio maana zamani ukitenda dhambi wanakupiga mawe. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi ilitakiwa tuwe tunapigwa mawe tunakufa, lakini Yesu akasema ngoja tu niende niife mimi kwa ajili ya wote, ili kila atakayekuwa ananiamini atakuwa anakombolewa na ile mauti, atakuwa hafi, bali atakuwa na uzima wa milele ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa.
Kwa hiyo usiseme neema ipo ya kutosha. Inaweza ikafungwa kwako ikawa ya kutosha kwa watu wengine. Neema sawa ipo, lakini kwako inaweza ikafungwa. Lango la neema kwako likazuiliwa, lakini watu wengine wakaendelea kutembea katika neema kwa sababu wanaijali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo ni neema, ni dhamana, tumedhaminiwa na Yesu. Usicheze ukiwa kwenye dhamana, sema amina. Usicheze. Kwa hiyo Mtume Paulo anauliza hapa mstari wa pili anasema, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Yesu, katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Bwana asifiwe sana. Anasema katika ubatizo, pale tunapokuwa tunabatizwa katika ulimwengu wa roho, kinachofanyika ni kwamba tunabatizwa katika mauti ya Kristo. Sema amina.
Amen.
Unapozamishwa ndio unakufa na Kristo, na unaponyanyuliwa ndipo unapofufuka na Kristo. Ndicho kinachotokea katika ulimwengu wa imani. Haleluya kanisa. Sasa anasema sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Maandiko yanasema tuwe wafu kwa mambo ya dhambi, bali tuwe hai kwa mambo ya haki. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Yaani katika dhambi wewe uwe kama marehemu. Hivi marehemu anaweza kufanya chochote? Mtu aliyekufa anaweza kufanya chochote?
Hapana.
Anakuwa haelewi wala hasikii wala hanusi, yaani anakuwa hahisi chochote kwenye mwili wake, si ndio? Hata lipite ligari la takataka hapo, yeye hawezi kusikia hata harufu. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanatusema tuwe hivyo kwa habari ya dhambi, yaani tuwe kama hatupo kabisa kwenye mambo ya dhambi. Hata upite uchafu, hata yapite maasi, hata watu wafanye maasi kiasi gani, yaani sisi tuwe kama hatumo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo swala la ubatizo pale ndo tendo lenyewe la kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Ndio maana baada ya mtu kubatizwa tunatarajia tuone amebadilika. Sema amina.
Amen.
Tunatarajia kuona amezika maisha yake ya zamani. Kama alikuwa anavaa vimini, basi tunaanza kuona vile vimini amevizika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama alikuwa ananyoa kiduku huku kichwani, baada ya kubatizwa tunaanza kuona kwamba nywele zake amesawazisha.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kama si alikuwa na nyumba ndogo, baada ya ubatizo tunaanza kuona sasa zile nyumba ndogo zote amezizika. Bwana utakufikia ghafla. Wa maandiko anasema pale wanaposema kuna amani ndipo uharibifu utakapotokea. Hata kipindi cha Nuhu watu walikuwa na leo, watu walikuwa na kunywa pombe, wanafanya mastarehe yote, wanaoa na kuolewa. Ghafla wakajikuta mbingu zimebadilika, zimekuwa nyeusi, anga limebadilika, hali ya hewa imebadilika. Ghafla mvua ikaanza kunyesha, watu wakafikiri ni ya kawaida, kumbe ndo tayari ile hukumu ya Mungu imeshafika. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kumbe tayari muda ndo umeshafika. Wakajikuta ile mvua inaendelea tu, inaendelea tu, maji yanaanza kuingia mpaka ndani, wanayapunguza, bado mvua inaendelea tu. Watu wanapanda kwenye milima mirefu, wanaona mvua inaendelea tu, na maji yanafika, yanafunika miti, yanafunika milima, bado mvua ikaendelea kunyesha. Haleluya kanisa. Mpaka wote wakaangamia. Na sio kwamba walikuwa wajui, Nuhu alikuwa anawahubiria, lakini walikuwa hawamuelewi. Walikuwa wanajua anatania, walikuwa wanajua amechanganyikiwa. Ndivyo habari za Yesu zilivyo hata leo. Tunapohubiri watu wanaona kama ni siasa, watu wanaona kama tunapiga debe. Hatupigi debe. Haya yaliyoandikwa ni kweli, yatatimia. Sema amina.
Amen.
Katika sana wakati usiojua yatatokea vile vile. Ni kweli Kristo atarudi, watu watapata tabu, watu watapata shida, wale ambao hawakusulubisha miili yao pamoja na Kristo msalabani lazima atapata shida. Haleluya kanisa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tunahubiri jehanamu ipo, watu wanasema waongo nyinyi. Tunahubiri jamani kuna uzima milele, watu wanasema waongo. Tuache tuendelee kufanya starehe.
Zetu hizo starehe fanya sana, sema amina. Na huo uovu wako fanya sana, lakini kuna siku itakuja utatamani, bora nisingefanya haya, bora ningeokoka, bora ningekuwa naenda kanisani. Utakumbuka siku hiyo. Haleluya kanisa. Hilo kanisa la Mabati utalikumbuka. Wewe unaona tunatalia, unaona tunacheza, haya yapo. Maandiko yanasema yote yaliyoandikwa humo lazima yatatimia. Kwa hiyo unaposoma Biblia ama unaposikiliza mafundisho, yasikilize kwa bidii ili yakusaidie badiliko la kiroho. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ndio lengo la kukusanyika. Hatukusanyiki hapa kwa ajili ya kukuza mapato ya kanisa. Hapana, tunakusanyika ili tuwe wapya kila itwapo leo, mioyo yetu iwe mipya, iwe ya kumpendeza Mungu siku zote. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hilo ndio lengo la Mungu kuliita kanisa. Ndio maana akasema na malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu ndiyo yanayowaangusha watu katika dhambi. Ukiokoka kweli, malango ya kuzimu anasema hayatakushinda. Bwana asifiwe sana. Ili kushinda malango ya kuzimu ni pale unapokuwa unaishi maisha ya dhambi, ndipo malango ya kuzimu yatakushinda na yatakufungia na mambo mengine. Dhambi ndio lango lenyewe. Tunaelewana vizuri? Haleluya kanisa. Kwa hiyo wewe unayesema neema ipo, neema ipo. Sawa, neema ipo, lakini Yesu hawezi kukudhamini kila itwapo leo. Lazima uokoke, uamue kuacha kabisa, ndipo atakuwa mdhamini kwenye maisha yako. Uache kabisa. Haleluya kanisa. Wafilipi 2 mstari wa 12. Biblia inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote. Tabia. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake lililo jema. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya wapendwa. Ukiokoka kweli, hapa ni Paulo anawaandikia Wafilipi. Anasema basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si muda tu nilipokaa pamoja na nyinyi, bali sasa zaidi sana niko mbali na nyinyi. Anasema utimizeni wokovu wenu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo mtu aliyeokoka hata aende mbali na kanisa analoabudu, bado huko anakoenda ataenda kuwa nuru, ataenda kumwakilisha Yesu vizuri, ataenda kuwa na ushuhuda mzuri. Haleluya. Lakini kama wewe hujaokoka, unakuja kanisani kwa sababu ya viongozi wako wanakuhimiza, ukienda mbali wewe lazima ukafe. Tunaelewana vizuri? Ukienda kwenu wewe lazima ukafe kabisa. Unasema leo naenda mkesha kwa sababu mwenyekiti anaongea sana, asije akanisema. Wewe umekufa. Haleluya. Sasa ndio wewe unaenda mbali na kanisa lako, unaenda mbali na huyo mwenyekiti wako, unaenda mbali na huyo mchungaji wako, unaenda kufa. Tunaelewana vizuri? Hapa Paulo anasema hata kipindi kile nilipokuwepo pamoja nanyi mlikuwa watii, bali hata sasa siko pamoja nanyi, endeleeni kutimiza wokovu wenu kwa kulitimiza kusudi lake lililo jema. Haleluya. Aliyekuita sio kiongozi wako wa kanisani, aliyekuita ni Yesu.
Amina.
Hujaitwa na mtu, sema amina.
Amen.
Yesu ndiye aliyekuambia njoo, toka huko kwenye dhambi, toka huko kwenye utumwa, akakuita kwenye ufalme wake. Anataka uishi maisha ya ufalme wake.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Sasa watu wanakuwa na hofu na watu kuliko hofu na Mungu. Unamtumikia Mungu kwa sababu ya mtu? Hapana, hatuendi hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kila mtu atatoa hesabu. Utatoa hesabu yako wewe kama wewe.
Haleluya kanisa. Na huyu mtu anayemwogopa mtu kuliko kumwogopa Mungu hawezi akamwabudu Mungu katika roho na kweli hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Wewe unaimba kwaya, imba kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Uone kabisa hiki ni kitengo changu, Mungu aliniitia hapa ili nimwimbie kwaya. Sema amina. Kwa anasema utimiza huo wokovu wako kwa hofu na kutetemeka.
Amina.
Sasa mtu anaimba kwaya anaona hiki ni kihuduma tu cha ajabu ajabu. Sio kihuduma cha ajabu, ndio huduma yenyewe na ndio utumishi wenyewe ambao Mungu anataka utumikie. Haleluya kanisa. Sio ni shemasi, unasema ushemasi ni utumishi wa kawaida. Sio utumishi wa kawaida. Sema amina. Na hapa anasema fanyeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Kama unafanya kazi ya Mungu, wewe fanya kama Mungu alivyokujalia. Sema amina.
Amen.
Usiwe unainua mashindano. Hatupo kwenye ligi. Sema amina.
Amen.
Tunayeshindana naye ni shetani. Hatushindani na wapendwa wenzetu, tunashindana na adui, kwa sababu huyo ndiye mleta mafarakano.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Anasema kama wewe unafanya kazi ya Mungu, fanya bila manunguniko, fanya bila mashindano. Usiseme nataka niwe kama fulani, nataka nimshinde fulani, nataka nimpite fulani. Hatuendi hivyo. Maandiko anasema kama Mungu alivyokujalia. Kama we ni nabii, simama kwenye unabii wako. Kama we ni mwalimu, simama kwenye ualimu wako. Kama we ni mtume, simama kwenye utume. Sema amina. Kama we ni mwimbaji, simama kwenye uimbaji. Hakuna kushindana kwamba nataka niimbe ni mzidi fulani. Hayo ni mashindano na tena ni kiburi. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Fanya kazi ya Mungu kwa kadri ya nguvu uliojaliwa. Sema amina. Kwa kadri ya mafuta uliyopakwa na Mungu, fanya hivyo hivyo, tumika hivyo hivyo. Haleluya kanisa. Kazi ya Mungu hatuendendi kwa akili za kibinadamu, hatuendendi kwa kuiga, hatuendendi kwa kufosi. Kila mtu aliyeitwa na Mungu ana namna yake Mungu alivyomweka. Sema amina. Na jinsi alivyo anampendeza Mungu na analitimiza kusudi la Mungu. Haleluya kanisa.
Maandiko mawili.
Ni refu, nitaendelea nao siku nyingine. Amina.
Amen.
Ila cha muhimu kufa na ufufuke na Kristo. Amina.
Amen.
Hiyo ndo tiketi yako ya kwenda mbinguni. Sema amina.
Amina.
Kwa sababu maandiko yanasema tutafanana naye. Amen.
Amen.
Tutafanana naye kwa sababu gani? Kwa sababu tumezikwa naye na tumefufuka naye. Sema amina. Tutafanana naye, wala hatakuwa mgeni, wala sisi hatutakuwa wageni kwake. Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema tutamjua, tutamfahamu, hata kama hatujaonyeshwa na mtu, tutasema yule pale ndo Yesu mwenyewe. Haleluya. Huyu hapa ndo ndo mwenyewe aliyekufa kwa ajili yetu. Tutamjua. Ila wale ambao hawajakufa naye wataona huyu ni nani? Mbona hatujawahi kumuona? Watamshangaa. Haleluya. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema utakuwa mgeni wa nani kama unakufa leo? Bwana asifiwe sana. Yaani utakuwa mgeni wa nani? Ndio mauti umekufika sasa, umechukuliwa. Utakuwa mgeni wa nani kwa maisha unayoishi? Utapokelewa na malaika wa giza ama na malaika wa nuru? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wokovu ni kama mfanya biashara. Mfanya biashara anayeuza duka au anafanya biashara yote, kila jioni lazima afunge mahesabu, afanye hesabu. Sema amina. Leo nimeingiza shilingi ngapi, nimetumia shilingi ngapi, si ndio? Na kwenye wokovu hivyo hivyo, inapofika jioni umezunguka, umemaliza mizunguko yako ya maisha, kaa chini, leo nimetenda mangapi, nimekosea wapi? Haleluya kanisa. Leo nimeendaje mbele za Mungu? Hivi leo nimempendezaje Mungu? Kama unaona kabisa kuna mahali ulikwazika, kuna mtu alikukwaza ukaumia, unajitakasa. Amina. Unalala. Kama kuna mtu alikukwaza kumsamehe, kabla hujalala unakumbuka, alafu unamwambia Yesu nisaidie nimwachilie. Unamwachilia, unalala kwa amani. Sema amina. Lakini unapolala na mtu, ile siku inakuja kama mwivi. Amen. Itakuja kama mwivi. Sasa ndio umesema nitamsamehe nitakapojisikia. Unajua Yesu atarudi lini? Fanya hesabu kila jioni. Sema amina.
Amen.
Kwenye biashara uko makini, kwenye imani hauko makini. Kwa nini? Fanya hesabu. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea na hili somo. Amen. Kwa leo naishia hapo.